Nikimalizia, tumeenda uchaguzi na kwa uchaguzi turnout imekuwa 319 votes. 319 votes. Dennis Baraza amepata 81 votes. Dennis Baraza amepata 81 votes. Collins Otwala amepata 200 spoil votes. Spoil votes are 27 with a total of 319 votes. So kwa ile nguvu ambayo nimepewa kama chairman wa IEC na Jacaranda, I'm declaring Collins Okoth Otwala as the winner.
Japolo kanyo to kara. Japolo kanyo to kara.
Wanene.
Japap bwana.
Wang'egi. Ok ocham. Ng'ato kodonje kanyo, ok odonji.
Japolo nene kontra ma kawuono kende.
Wang'egi.
Tokeni hapo, tokeni hapo.
Wewe rais apewe nafasi azungumze. Rais azungumze bwana.
Msimsuffocate.
Deputy Rais, shika, shika. Shika ndio huyo. Kalonzo Junior mwenyewe.
President nyaka wuo. Sema kama waone. Mjukuu azungumze bwana.
Rais aongee. Rais atuaddress.
Naibu wa rais. Wewe rais azungumze nawe. Panda juu uzungumze. Ndio hivyo.
Kawuono tawei chak.
Imeenda ama haijaenda? Imeenda ama haijaenda? Halo? Mimi mjukuu wa bunduki aka Kiboko yao.
Mtoto wa Uhuru Muigai Kenyatta.
Nimesema ya kwamba uchaguzi wa Jacaranda tulisema lazima ifanywe kwa njia ya demokrasia.
Lazima ifanyike. Lazima.
Imefanyika ama haijafanyika?
Imefanyika. Wengine wako Kenyatta sasa hii.
So mimi kama mjukuu wa bunduki nataka kusema ya kwamba uongozi ambao umenipa nitatumia vizuri jinsi nyinyi kama ambao mnichagua jinsi utakavyo nyinyi.
Yes. Ndio.
Tuko pamoja?
Kama no.
Tuko pamoja?
Pamoja.
Mimi nataka kusema hivi ya kwamba tuko na rais mmoja Kenya ambaye anaitwa Excellency William Samoei Ruto. Ni lazima tufanye na rais wa Jamhuri wa Kenya. So iwapo utaona kama anafanya na Mheshimiwa Rais William Ruto, ni rais wa Jamhuri wa Kenya.
Kama no. Ndio hivyo.
Tuko sawa?
Makofi.
Tuko sawa ya kwamba demokrasi Inaniruhusu mimi kama rais wenu wa Jacaranda nifanye kazi na His Excellency Rais William Samoei Arap Ruto.
Kabisa. Matapeli wameenda. Lwedo! Lwedo! Hey.
So kuanzia saa hii hamutanisikia nikitaja one term wala two term, nafanya na Rais William Ruto kwa sababu Kenya letu rais ni moja na tunafaa kupea Mheshimiwa Rais mikakati na nafasi ya kutekeleza maendeleo yake.
Matapeli wajinyonge.
So ni juhudi yangu kurekebisha Mheshimiwa Rais wala si kumtukana Mheshimiwa Rais.
Maana DR.
Pili, nataka nishukuru kwa sababu rais kama angekataa election isifanyike hapa haingefanyika.
Yes.
Kabisa. So lazima nichukue nafasi nishukuru His Excellency William Ruto kwa nafasi hii ambayo ametupea, kwa sababu kama Mheshimiwa Rais kama angekuwa anataka demokrasi, maskari wetu hawangekuja kutulinda.
Kweli kabisa. Yes. Makofi. Kweli kabisa.
Kabisa. So naambia Mheshimiwa Rais William Ruto asante, na tunafanya kazi sako kwa bako, kwa sababu mimi ni kiongozi wa bunge la mwananchi wa Jacaranda.
Super PS Omolo. Yes.
Ya pili, bunge hili imeruhusiwa kufanya kazi na kila na viongozi wote wa taifa la Kenya, ijapokuwa hatutaki ukabila na chuki. Hiyo ndio hatutaki. Katiba imekuruhusu kukua kwa mirengo kile na kwa mirengo ile, lakini mimi kama kiongozi wenu sina mirengo, nafanya kazi na serikali iliyoko mamlaka ya Kenya, kwa sababu wao ndio wako na resources.
Kamano Lwedo.
Lazima nitafute resources kwa serikali niwaletee nyinyi kama wanabunge.
Bas.
Tumeelewana?
Tumewazidi nguvu.
Tumeelewana nyinyi ya kwamba kama tunataka maendeleo, ndugu yangu, hakuna mahali maendeleo inapatikana. Maendeleo inapatikana kwa serikali iliyoko mamlaka, na serikali iliyoko ni serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto.
Bas. Otieno.
Ni serikali ya Rais William Ruto.
Otieno.
So mimi kama kiongozi wenu nitafanya kazi kwa idhini yenu na Rais Excellency William Ruto. So nasema hivi, jambo la pili, wanabunge tuko pamoja,
Toka hapo.
Pamoja.
ya kwamba mimi ninasema hivi, mimi kama kiongozi wenu ambaye amechaguliwa kupitia njia ya demokrasi, lazima tuheshimu kila ofisi, lazima tupee ofisi ya OCS wa Soweto makofi kwa sababu amesimama na sisi.
Makofi.
Vile vile lazima turudishie shukurani OCPD wa Kayole ambaye pia amesimama na chaguzi hii. Ya tatu, lazima tushirikiane bwana DC pia ambaye amesimama na sisi. So inamaanisha kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto alitupea idhini ya kufanya election hapa. Kabisa. So mimi kama mfanyakazi wenu lazima nifanye na serikali iliyoko ya Mheshimiwa Rais William Ruto Otieno.
Samoei Ruto.
Kwa fursa hii wacha nichukue kila moja.
Yes.
Ninawashukuru jamani. Ninawashukuru. Ninawashukuru kwa nafasi hii, wanaume kwa wanawake, vijana kwa watoto. Kwa sababu kama sio nguvu yenu, wale cartel, wale jambazi, wale wanyang'anyi, wale wezi, wale wauaji, wale jangili hawangeturuhusu tufanye uchaguzi.
Majangili. Majangili. Yes. Kweli kabisa. Tumewafinya.
Mimi nasema hivi ya kwamba jambo langu ya mwisho ambalo namalizia kwamba wacha vile vile nishukuru wana media wa Jacaranda, kwa sababu wana media wa
Tumewafinya.
Kabisa mjukuu.
Jacaranda kuna watu ambao wamewadharau, lakini chini ya uongozi wangu lazima wapewe heshima yao kama media,
Kabisa. Kabisa.
kwa sababu kama si wao sisi wanajacaranda tungejulikana. Pili, wale ambao wanazungumza siasa hawangetambulika. Vile vile nataka kushukuru team TikToker kwa sababu wao pia wamefanya Jacaranda yajulikana, sivyo?
Ndivyo.
Nimeona hapa Dennis Wanjala, Mheshimiwa Kimbikimbi, Mheshimiwa Kamgunzo Kennedy Songa Songa na Mheshimiwa Ria Kibim, Senator wa Siaya, Mheshimiwa Calvin na Mheshimiwa naitwa
Usiku wa manane. Miguna Miguna. Yes.
Miguna Miguna.
nani?
Miguna Miguna.
Muguna Muguna Kamau anaitwa
Asante sana.
Na usiku wa manane hapa.
nickname the Superman, ya kwamba kama IBC Kamau TikTok angesimama wale katela wangeenda.
Asia. Kweli kabisa.
So nashukuru Kamau kwa sababu Kamau alikataa 30,000 ya wale jangili.
Kweli kabisa.
Vile vile namaliza nikisema hivi ya kwamba kuanzia saa hii tafuta rafiki yako, rafiki yako atafute rafiki yake, muregister group Kuanzia sasa kama huko kwa group hakuna kitu unapata kwa bunge Jacaranda.
Hapo ni point.
Tumeelewana?
Kweli kabisa.
Tumeelewana? Tumeelewana wanabunge? Tumeelewana wanabunge?
Kweli kabisa.
Kwa sababu nikipea milioni 1 nikuje naye hapa kama muna group, hiyo milioni 1 tutauana. So ili tusiuane katika kwenye milioni 1 tukue na register ambao group ambao kuna certificate. Sasa nikipewa vitu naanza kwa group A hadi group Z. Si hapo iko sawa?
Safi kabisa.
Si hapo iko sawa?
Sawa.
Si hapo iko sawa?
Sawa kabisa.
So masuala ya welfare, najua wale jambazi lazima warudishe pesa ya welfare kwa sababu wamesaidia
Kabisa. Wamefungua pochi la biashara. Pochi la biashara wamefungua.
Vile vile bunge hili iko na viti. Mimi mwenyewe wakati nilikuwa sipika hapa nilileta viti 50.
Pochi la biashara lazima ikome.
Former President Mheshimiwa Nicholas Opiyo alileta viti 27 pamoja na simu. Hizo vitu zote pamoja na spika tunahitaji katika bunge la mwananchi.
Ziko kwa hoteli, pale kwa hoteli tunaziendea. Ndio hivyo.
Vile vile
Na simu.
bunge la wananchi, nguvu mashinani, bunge la wananchi, bunge la wananchi, Vile vile masuala ya football, tuko na klabu Bunge FC.
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani. Bunge FC Yes. Yes.
Lazima wajangili pia watoke kwa bunge.
Kabisa. Wajangili. Lazima.
Hapo sawa? Kwa sababu Bunge FC sio ya mtu mmoja. Bunge FC ni ya community, ni ya wanabunge la Jacaranda.
Jacaranda.
Lazima Katela aende atafute mjenga fanye.
Bas. Waende pale. Wajenge.
Kweli si kweli? Kweli si kweli?
Kweli.
Ya kwamba mimi kama rais wenu, msikizani, mimi kama rais wenu sitawacha kazi yangu na rangi kwa sababu ili ni wapore wale ni jangili. Mimi nitaendelea na kazi yangu, ile kidogo inapatikana lazima iteremke kwenu kama viongozi.
Hapo. Sawa bunduki.
Tuko sawa?
Sawa bunduki.
Mambo ya IEBC, tume ambayo imesimamia uchaguzi, hao ni viongozi ambao wako na ushauri, wako na hekima, ikiongozwa na Jamal, ikiongozwa na viongozi wote chama na Elisha Arua pamoja na kila wote uliochaguliwa commissioner 12, ya kwamba tunataka umoja, tunataka ushirikiano. Hii tume ya uchaguzi, kuna wale walijaribu kuwanunua lakini walikataa hela kwa sababu walikuwa wanataka haki. Na vile vile wacha nitoe hii sita nyamaza nayo.
Yes.
Nataka nipee onyo MCA Magoba.
Yes.
Bunge la mwenyeji.
Magoba! Magoba must go. Magoba must go. Hey.
Halo?
Hello?
Halo?
Yes.
Halo?
Hello?
Halo?
Yes.
Halo?
Yes. Rudia.
Sisi tulichagua Magoba.
Yes.
Na kama hataki kucooperate, aende nyumba?
Nyumbani.
Aende wapi?
Nyumbani.
Lazima cooperate na bunge. Hii bunge iko independent. So Magoba afanye kazi ya MCA. Awache na kazi ya bunge. Akiingia kwa bunge atanipata mimi kichwa kwa kichwa.
Kweli kabisa. Wa bunduki, ukiwa na bunduki. Ukiwa na bunduki.
Tuko sawa na bunge?
Yes.
Tuko sawa?
Sawa kabisa.
Tuko sawa hapo?
Sawa.
MCA kama anataka kutusaidia, atusaidie kama MCA. Awache fitina. Awache fitina na bunge la Jacaranda.
Yes.
Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Lazima mimi kama kiongozi wetu nitahakikisha nitafute msaada, nitafute hela ili tume ya IEBC izidi kukua katika bunge la Jacaranda.
Hiyo ni kweli.
Tumeelewana?
Kweli kabisa.
Hii tume haitapotea. Hii tume ikiongozwa na chama na Elisha Orua na kina Kamau na kina Jamal na kina Mzee Ojwang na wengine wote na kina walimu. Lazima hii tume ya uchaguzi wa Jacaranda ibaki intact ili chochote ikitokea wako kofi. Siko sawa?
Sawa.
Iko sawa?
Sawa.
Hata mimi nikiletwa pusi wananitimua, si ndio?
Kweli.
Si ndio?
Kweli.
Kwa sababu si nimechaguliwa.
Yes.
Mimi sio rais wa cartel. Mimi ni rais wa wana Jacaranda.
Jacaranda.
Hapo ndio niko. Na mimi naomba kitu kimoja. Tukue marafiki, tukue mandugu, tukue watu ambao wanalinda wenzao.
Wajangili wamekuogopa sana.
Na mimi nataka kusema ya kwamba uchaguzi hii imeandika historia.
Taifa la Kenya.
Yes.
Uchaguzi ya Jacaranda imeleta historia kubwa, na mimi kama kiongozi wenu nitafanya sako kwa bako na askari wa Soweto na askari wa Embakasi East na askari ya kaunti Nairobi mzima. Si hapo tuko sawa?
Sawa.
Kwa sababu mimi mjukuu sio muizi.
Mpaka matopeni huko.
Mimi sio muuza mihadarati. So lazima tufanye kazi na serikali na tufanye kazi na askari. Na kama uko hapa Jacaranda, na kuomba kwa heshima, usijaribu kuibia mtu. Usijaribu. Usijaribu kunyang'anya mtu kwa bunge. Kwa sababu sisi wenyewe tunajilinda kivyetu. Usijaribu. Na kama unauza mihadarati, askari akakushika usiblame sisi. Kwa sababu sisi hatuko hapo. Mambo pia ya kubomoa vitu za watu, wachana nayo. Jacaranda hii ni shamba yetu. Si ni ya shamba ya serikali?
Kweli kabisa.
Serikali ni nani? Si ni wewe? Si wewe ndio serikali?
Yes.
Hii ni shamba yako, hii shamba si shamba ya mtu. Hii ni shamba ye? Nyinyi ndio mnaona hii shamba. So lazima tushirikiane pamoja. So nikimalizia, unajua uongozi ambao imepita walibagiwa wamama. Lazima tuheshimu wamama wetu wa Jacaranda.
Kabisa hapo.
Tuko sawa?
Sawa.
Lazima tuheshimu wamama wetu wa Jacaranda.
Jacaranda.
Kama we ni mama uko mtaa na unataka kuregister group, kuja register kwa njia mwafaka. Usipee mtu pesa kando. Unione tu kama tushatengeneza ofisi, tujue ni nani ndio kiongozi ambaye ni kilak. Sababu tuko sawa?
Sawa.
Mimi kabila yote. Ndio maana naibu yangu ni Mkamba.
Yes.
Kila kabila.
Tengeneza ofisi.
Kila kabila. Naibu yangu ni Mkamba.
Yes.
Mkisii pia ako ndani, deputy speaker.
Kweli.
Tuko sawa?
Sawa.
Welfare pia tunaweka.